Kwanza nimshukuru Mungu kwa fursa ambayo tumeipata kwa mwaka huu kuwa na bajeti nzuri ambayo haijawahi kutokea. Katika miaka yote bajeti hii ndio imekuwa na ongezeko kubwa katika swala zima la maeneo mbalimbali, ukiangalia elimu, afya, maji na kila kitu. Madam umeniuliza swala la ardhi, mimi niseme mpaka sasa ambacho tumetenga ni bilioni 29 ambazo tunatarajia kwenda kupanga, kupima na kumilikisha. Tunatambua wazi nchi imejielekeza katika swala zima la viwanda, na hapo hapo kuna watu waliokuwa na hodhi ardhi kubwa ambao wameshindwa kuiendeleza, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefuta baadhi ya mashamba akarudishia baadhi ya wananchi, lakini kuna maeneo mengine ambayo yamebaki kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo sisi kama wizara jukumu letu ni kuhakikisha tumepima hayo maeneo ya kutosha na tukawa na reserve kwa maana ya land bank kwa ajili ya uwekezaji wakati wowote. Lakini vile vile kuondoa zile changamoto ambazo zilizoko kati ya mwananchi na mwananchi, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tumepanga, tumepima na kumilikisha ardhi yote hapa nchini. Kikubwa tu ni kwenye halmashauri zenyewe kuweka mipango mizuri ya matumizi ya ardhi ili kuweza kuainisha matumizi, kama ni masuala ya viwanda yajulikane, masuala ya makazi yajulikane, na masuala ya biashara yajulikane, na hasa mwelekeo mkubwa pia uko kwenye industrial park hizo ambazo zinaweza zikaleta ajira kwa watu wengi sana. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Ardhi tuko tayari kuhakikisha kwamba mpango mzima wote wa serikali katika swala zima la uwekezaji tunakuwa nao sambamba.
Sawa sawa.
Yeah.
Naona umegusia kidogo wawekezaji hapo mheshimiwa, natamani sana ufafanue kidogo zaidi namna wawekezaji watakavyonufaika. Maanake moja kati ya changamoto ilikuwa ni kupata ardhi ya kuwekeza.
Sasa hivi kwa upande wa uwekezaji hapana changamoto nyingi, kwa sababu wale wote waliokuwa wamehodhi maeneo na wameshindwa kuyaendeleza, taratibu za kuyafuta na kuyarejesha chini ya mikono ya Mheshimiwa Rais imefanyika na inaendelea kufanyika. Lakini tulikuwa na maeneo ya EPZA ambayo yalikuwa yamekaa, wananchi wengi walikuwa wanadai. Yale sasa hivi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais yote yanarudishwa wizarani ili waweze kugawiwa wawekezaji. Kwa hiyo kwa maana uwekezaji haina shida. Wanaweza wakaenda kituo cha biashara kwa maana TIC wakapata maeneo, wanaweza wakaenda kwenye halmashauri ambazo kila halmashauri imeambiwa kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji, lakini pia wanaweza wakaja wizarani na wakapata maeneo ya uwekezaji. Kwa hiyo tuseme tu nchi ni kwamba imefunguka, maeneo yapo wala hakuna shida. Kwa ule uendelezaji uliokuwepo kipindi cha nyuma na sasa hivi tunakwenda sambamba, lakini tumepanua wigo zaidi katika kuhakikisha kila anayepewa ardhi kwa matumizi ya uwekezaji basi anaitumia kwa kazi hiyo.
Sawa sawa mheshimiwa, labda kwa kumaliza ni kwamba moja kati ya eneo ambalo watu wengi wanatamani pia muwe mnalizungumza ni kwenye hizi nyumba za taifa NHC.
Asante.
Ni kwa namna gani Watanzania wa hali ya chini ambao wanakosa makazi bajeti hii inawaelekeza kunufaika na hizi nyumba?
Kanza kwa hapa Dodoma kidogo watakuwa na manufaa makubwa kwa sababu kuna mpango wa kujenga nyumba 1000 ndani ya jiji la Dodoma, na sasa hivi tayari nyumba 400 ziko kwenye hatua kadhaa, zimeshafika zaidi ya 50% kwenye ujenzi wake. Kwa hiyo nachoweza kutoa rai tu ni kwamba kwa Watanzania, kwa sababu ziko open kwa yeyote, waanze sasa kupeleka maombi, kuomba kabla hata zijaisha. Ninavyoongea tayari kuna booking ya nyumba zaidi ya 200 tayari taasisi zimebook. Kwa hiyo kama ni mwananchi wa kawaida anatakiwa pia kufika, lakini kuna mabenki ambayo yapo yanafanya kazi pamoja na NHC. Mtu anaweza akaenda akachukua mkopo kule, akaenda akanunuliwa nyumba, akapewa funguo, akaingia kwenye nyumba yake, alafu yeye akabaki anadaiana na benki. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wakaribie National Housing, wakapewa utaratibu mzima ili waweze kupata nyumba, kwa sababu tunasema maisha ni nyumba. Kama huna nyumba bado kidogo ni changamoto.
Sawa.